Ni Faith Hariri Mwagandi, ni mzaliwa wa Kilifi County, Magarini Sub County. Habari zenu? Leo tuko na task ya kuenda for patrols. Kama kiongozi wa meli, mimi ndio nahusika na kuhakikisha kwamba meli iko tayari kwa kivita na kwa kufanya yale majukumu yake ambayo inahitajika kufanya. All the running machineries will be monitored as required. Sawa sawa. Follow out the officers. Nimezaliwa Kilifi County, nimekulia Kilifi County mpaka nilipomaliza darasa la 8 nikaenda shule ya upili ya Moi Girls Eldoret. Lengo langu tangu nizaliwe nilikuwa nataka kuwa daktari. Lakini na nilifanya bidii ili niwe daktari, ila Joint Admission Board ikaniita kwa ile kozi ya Education Arts. Nikiingia kwa kikosi cha wanamaji nilikuwa nimefikisha miaka 20. Kwa hivyo nilijiunga nikiwa na miaka 18, nikaenda for training Kenya Military Academy kwa miaka 2. Alafu ndio nikajoin kikosi cha wanamaji. Sana Mwanahamisi, tuko kwa meli yetu hii, ndio ile meli inaitwa Kenya Navy Ship Shujaa ambayo nimekuwa nikicommand.
Kwa hivyo safari yetu leo utatupeleka mpaka wapi nahodha?
Sitaki kumaliza uhondo, nataka wewe mwenyewe uingie ndani alafu uone namna tutakuwa tunaendelea na safari yetu. Hapa ndio inaitwa Bridge Control Unit. Hapa ndio nitatolea meli, lakini wewe nakukaribisha ndani ili uweze kuona mandhari zaidi vizuri tukiendelea na safari yetu. Wandering Fender hapa. Kama hapa tulipofika sasa, tuko kwa kivukio cha feri. Huku ni upande wa Likoni na Mombasa Island. Na ukiangalia sisi kuna zile marks ambazo tunafuata katikati ya hii barabara ya bahari. Kwa mfano hii meli haitaweza kuenda nje ya hii alama ya green na haiwezi enda nje ya ile alama ya red. Sasa niko na kikosi ambacho wananisaidia kutekeleza kazi ama kuendesha meli. Wamemakinika na ninawaamini.
15 o'clock well on, madam. East to 10.
Kwa mfano hapa vile tumetoka mahali ambapo kuna danger sana, namwachia my deputy anaendesha meli, anai navigate through mpaka tutoke nje ya bahari.
Extended 055.
Niko na officers wangu hapa ambao wanaitwa chart officers.
Steering
They take constant fixes ama wanahakikisha meli wanajua mahali iko. Moto zile ambazo tunakumbana nazo mara nyingi ni kwamba hiki chombo ni kama chombo kingine na kiko na mitambo. Kwa hivyo unafanya iwezekanalo mara zile zozote ambazo utafanya, bora ufikishe meli ikiwa salama. Kwa hivyo mara nyingi ni machineries zinaweza kuwa na shida, ila niko na watu ambao wamefanya pia ujuzi wa kupambana na shida zozote ambazo zinatokezea na tunaweza kuendelea na kazi yetu.
5 to regain base code 071.
Steering goes
Lakini kule ni nje kidogo. Hapa ameweka net pahali pabaya hapa mpaka ripotiwe. Midship coxswain.
Midship.
Kuna kitu moja ambacho watu wanafikiria labda before uingie jeshi lazima ukuwe unajua mtu ambaye atakusaidia ama kukupandisha cheo kutoka mahali pamoja mpaka pengine. Nataka kuambia kila mtu ya kwamba jeshi is free and fair.
Na katika miaka zaidi ya 10 ambayo umekuwa katika jeshi, pengine ni kipi ambacho unajivunia zaidi?
Nimeweza kusaidia wenzangu ambao wako Somalia, wale wa nchi kavu, nimeweza kuwaletea resupplies, kuwasaidia pia kuwaleta nyumbani wanapotoka kule.
Wananchi tutulie tafadhali, kama vile mlivyofahamishwa, na kwa heshima.
Na pia wakati wa Mashujaa Day ilikuwa furaha yangu sana watu wakinipigia makofi pale Mama Ngina Drive as the first female commanding officer. Ilikuwa hali nzuri na nashukuru Mungu amenifikisha kiwango ambapo nimefika.
Manuari inayopita ni meli ya kipekee inayoongozwa na afisa mwanamke,
Wakubwa wangu naweza kusema asante kwa sababu isingekuwa ni kunipatia hii nafasi to exploit my full potential, singekuwa hapa.
first ever female commanding officer.
Nilijipatia moyo nikasema lazima nifanye bidii ili ile hali ambayo iko nyumbani niweze kuibadilisha. Kutembea bila viatu kwa matope na kila kitu, lakini consistency na kufanya bidii na kutegemea Mungu pia, unaweza fika mahali popote unataka kufika.